Tunakusalimu kwa muda uliokuwa nao hapo ulipo mtazamaji wetu popote pale ambako unaendelea kututegea sikio na kututazama kwa wakati huu. Matumaini yetu ni kwamba wewe ni muheri wa afya na unaendelea kutufuata mubashara kupitia runinga yako na simu yako hapo ulipo. Mtazamaji, mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kama mtangazaji wako kwa siku hii ya leo, na tunaendelea kuthamini kwa uwepo wako kwenye chaneli yetu kila saa na dakika, hasa ukiona notification kwenye simu yako inaingia, unakuwa wa kwanza kwenda kufuatilia kwa kuweza kufahamu kile ambacho kilichojiri kote duniani kupitia sisi. Mtazamaji, na kukaribisha kwa siku ya leo kufuata habari zetu, na miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo ni pamoja na zile zisemazo kuwa mwili bila uhai wa baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Deproje, mkaaji wa kata la Mwemezi ya tatu, umeokotwa ukielewa ndani ya ziwa Tanganyika asubuhi ya Ijumaa tatu ya tariki 4 mwezi huu wa 8 maeneo ya kata ya Mwemezi ya pili mjini Baraka, na ambako chanzo zaidi cha kifo hicho bado kujulikana. Katika mazungumzo naye Bawili Shabani Bewele, kiongozi wa kata la Mwemezi ya pili, ameanza kutoa picha halisi ya namna hali ilivyokuwa, huku akiomba kwa vitengo husika na usalama kuwa na zoezi ya kwenda haraka wakati wanaposikia habari kama hizo.
Chef d'avenue akakuya kuniambia kama kule Kutanganyika ku plage kuko maiti. Mimi peke tukatoka nao hapo mpaka ku la polisi. Tukaenda viser la police kuambia, bakatuambia twende ku Croix Rouge, tukaenda ku Croix Rouge, tukaenda ku mairie, tukajulisha maire de la ville, na njoo sisi tuliteremuka kwa kwa enquête. Picha halisi tulikuwa na chef du quartier wa Mwemezi 3. Niliona siwezi enda mbio mwanamke, sikufika kwa kiongozi. Nikafika kwa kiongozi wa Mwemezi ya tatu. Tukamwitisha yule mwanamke akafika pale. Mwanamke alivyoeleza, alieleza hivi, ndugu journalist, mme wake yeye akwaji na roa, mme wake anafanyaga maproje matomate, malengalenga, mavitu gani. Sasa mwenzake mwenye alitoka kumatongo njo alikuya akaenda aseme bende kufanya peshe. Eh bana, twende kufanya peshe. Akambeba mwenzake, kumbeba mwenzake ule ule usiku akarudia, akacha kuuliza mwanamke, mme wako iko wapi? Mwanamke akamjibu, mme wangu simulienda naye. Mwanamke akalala. Ule bwana akatoka akaenda. Asubuhi tena ule ule rafiki yake mme wake tena akapanda mpaka juu, akaenda kumuulizia tena ye mke wake, na habari ya kifo ikamfikia pale pale vyake na mke wake, na nikakamata moto kwenda kujulisha mke wake pale. Ndio sisi tulitembea mpaka hivi, mke wake yuko kituo cha polisi na mikono ya bazalendo, ndio kwenye wanaenda kumuoji aelezi vizuri. Sasa gisi mke wake alisema nakadiriwa kuwa na umri wa miaka 50, lakini iliona kama ile miaka ni kidogo, 60 60 na zaidi. Kwa kuya kufanya mankete, mie peke nikanunua mainite nikaita procureur. Procureur akaniuliza pako ba OPG pale, nikamwambia ndio pako ba OPG bako pale. Maiti ilikuwa maeneo ya hivi manyumba vinyi biko hapo, hivi manyumba vinaingilingiliwa na mai hapo. Karibu tu tutasema ni voisin na Sule, marehemu Sule. Njo pe tulienda gote ile maiti. Ilikuwa maji. Bo serikali njo ilitoa. Ba OPG njo balitoa. Kulikuwa ba débardeur walikuwa pale njo bakabambia baitoshe. Tulisubiri Croix Rouge tukachoka. Baka autoriser bale banani batoshe koro ya mutu bakaitia pale, tukatafuta madrape tukaenda kumfunika ile madrape na njoo isiko tu pale vile. Mtu mwenyewe ashafahamika ni mtu wa Mwemezi ya tatu karibu na chef du quartier Kotongo, bako bajirani pale. Ana mtoto mmoja, mke wake ameniambia na mtoto mmoja. Kwa ujumbe wa serikali, sisi kama vile wa chef du quartier tuko na magumu mingi tunafanyaga tukipata habari kama hiyo ya mtu anafariki maji, kwa kwenda kumtoa mule maji ni kaka kama vile seremoni. Ndio nitaweza kuomba serikali hiyo inafanya kama sisi tunatoka hapa kwenda kupeleka maripoti kule ku serikali, na wao wanatufasilite na sie kusudi wao wanatuma watu hivi. Tulienda ku serikali, lakini kwa kuona kama wanatuachililia muda umepita mwingi sana kwa kutosha ile maiti mule kwa kuifikisha nchi kavu. Kumbe tunaomba serikali hiyo inafaa tukifikisha mahabari na wenyewe wao wanakuwa chapu kwa kuwa na kuya kutusaidia ile kazi. Juu ule mtu aishapata familia, mke wake aishakuwa pale, programu ile ya kuzika kufanya vitu gani ni hapo sasa.
Wacha sasa tuangazie vile vile katika habari hizo za majonzi huko Uvira. Mtu mmoja amefariki baada ya kukutwa mwenyewe kajinyonga ndani ya nyumba mchana wa siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 4 Mwezi wa 8 2025 ndani ya manispaa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, vuguvugu Machozi ya Raia yamekemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Akiwa njiani mwa simu ya chaneli yako, Bwana Dunia Amisi, mratibu wa muundo huo, ameanza kwanza kutoa picha halisi ya namna hali ilivyokuwa hadi marehemu kufikia kujinyonga.
Makenzere mu commune ya Kalundu, quartier Songo, avenue Mapendano, kuko mwa jeune garçon wa ma 21 quelques années mwenye wanakuta maiti yake mnyumba anajinyonga. Chanzo ya kujinyonga huyo garçon mpaka sasa yajulikana. Lakini selon source batu wa mingi kwa sema kama walikuwa wanaikala na wenzao wa mingi mnyumba, hatujui sasa ikawa mpaka saa hii enquête zingali zinafanyika za mingi sana, enquête zingali zinafanyika parce que le garçon, selon ma information, angali mgeni hapa. Sasa walikuwa wanatoka kule kwa macarrière na wenzake ba jamii ya Kimushi. Sasa walikuwa wanaishi wote mnyumba moya pale, malezondi ziko mingi mais mpaka saa hii tungali tunaacha serikali kwanza ifanye kazi yake juu gisi wanaweza pata ba auteurs be walifanya hiyo mauaji na baadhimiwe kufatana na vyombo vya sheria. Implication yetu saa hii tuko tunaangalia gisi tunaweza anza alerte parce que saa hii tusha alerte kwa kubwa balisha kuyafanya maenquêtes hapa na banasha anza kufanya uchunguzi na biko déjà maenquêtes juu bapate ba auteurs walifanya hiyo maafa.
Parfois banasema kama maservice zetu zenye ziko spécialisées hazikuwaki zinaaboutir kuma enquête. Est-ce que aussi zile maallégation uko d'accord nazo?
Surtout ça, ile ni kweli. Watu unaona, na sisi mashirika za kiraia tunasemaka vile kama wa autorité wetu wakiwa wanafanya maenquêtes, tuko na makaza hapa Uvira zenye watu walikuwa assassinés, ba grand opérateur économique, par exemple marehemu Richa mawapigaka masasi hapa Uvira. Mtu alikuwa anasaidia Uvira sana, alikuwa anasaidia Uvira mu vitu vya mingi, mais siku alikufaka mpaka sasa dossier yake ilishashindikana, batayanza aye. Ile ni erreur vraiment inakuwa kwa autorité yetu, ndio watu kwanza tunabacorriger, tuwaambia kama basi wanafanya sasa, mtu anakufa, wanakuwa wanaacha dossier inaenda vile inalala vile, bwana mtangazaji.
Upande mwingine, ameomba kwa raia kuwa na moyo wa kuwa na taja wahalifu kwenye vyombo vya usalama.
Tuko tu tunalomba raia bakuwa wanajua jinsi ya kuwa na dénoncer macas suspects na kukuwa na zifuatilia, parce tunakuta kama saa hii tuko na problème ba population anataka kudétecter watu mabaya ni banani. Mtu anaweza kuwa anaikala kwako anafanya miezi na miezi, hautasema kama uko na mtu mubaya, unaacha tu vile, na ile inatuletea shida sana sisi kama mashirika za kiraia kuona gisi watu kuendelea kukufa ovyo, kuendelea kudharaulika ovyo. Alikuwa ni mgeni anatokea ngambo za huko kumainteriere, ili kazi yao ya maoro. Sasa tunaona kama kwabo nje ngali nafungana, kwabo nje ngali nafungana, ndio bakapiga kapoze hapa hapa Uvira. Sasa mwile ile tu hali yao na wale wenzao, na njoo ile maafa ikatokea. Mpaka sasa tazama maziko hayajulikana, bwana mtangazaji.
Na huko Kamituga, swala la ongezeko la kamba zenye kuwekwa na wazalendo kwenye maeneo ya barabara zinaonekana kuwa unyanyasaji mkubwa kwa raia, ambako kwa sasa wasafiri wanalazimika kulipa pesa 10,000 za Kongo kwenye kizuizi kimoja pa Kamituga na Mwenga. Mashirika ya kiraia yanapiga mayowe kwa serikali kuu ya Kinshasa kutokana na mambo hayo. Uthibitisho huo ni wake Uisoba wa Kilongo Fisto, inspekta husikana na kazi za kibinadamu jimboni Kivu Kusini, ambaye ametoa mwangaza juu ya swala hilo.
Kuna vikao mbalimbali ambavyo sisi wanamemba wa shirika za raia tunaingia amo ndani, ambavyo inaongelewa kama mabarrières ambazo zimewekwa na wazalendo kuanzia Kadubwe mpaka Luino. Yeye administrator wa territoire ya Mwenga alisema kama hizo mabarrières zipunguzwe zibakie barrières 7, kitu ambacho akiheshimiwe na wazalendo. Kwa siku hizi mabarrières ndani ya territoire ya Mwenga inapita plus ya 45. Na ndani ya ile kikao administrateur wa territoire alisema kama wakuwe naomba 2000 francs ya kuwasaidia.
Lakini kunakuwa exagération, kuko wenye wako wanalomba 5000, wengine wanalomba 10,000, 15,000 kwa hii population ambayo haina kazi, haina kazi. Kitu ya kuhuzunisha, wengi kati ya wa ndugu yetu wazalendo ni wa ambao tulikuwa tunaishi nao hapa mjini na walitokea mpopulation, wanajua magumu ya population. Population ya territoire ya Mwenga na vile ya Kamituga inaweza kuwa na 90 95% ya batu wenye biko ba chômeur, abana makazi, abana makazi. Alors ile pesa itatoka wapi? Kwa mutu kuzidéplacer inakuwa nguvu, utazidéplacer hauna franka kudéplacer siku hizi tarafani Mwenga na jijini Kamituga inakuwa nguvu kuzidéplacer mpaka ukuwe na franka yenye tena nalipa ile mabarrières, tena nalipa ile mabarrières. Hauna 50,000 francs, hauna 100,000 francs, autoke Kamituga kufika Bukavu, ile yote ni ya kulipa tu mabarrières munjia. Alors population inateseka, population inateseka. Ndiyo wandugu yetu wazalendo wako wanafanya vema kwa kutetea nchi, kwa kutetea nchi.
Mwishowe kiongozi huyo ameongeza kuwa tayari wameandika vibarua kwa serikali kuu ya Kinshasa juu ya swala hilo, ila bado kupata suluhisho hadi kwa sasa. Wisoba wa Kilongo Fiston amerejea mara tena.
Na waza tuliandika kibarua hapa, tuliadresser ile barua yetu kwa liwali, na mpaka hivi liwali ayajibu ile barua. Kwa ile barua tuliomba kama gouvernement congolais, gouvernement central na gouvernement ya provincial ya jimbo iangalie gisi ya kusaidia wandugu yetu wazalendo. Kila mtu mwenye natumika anapasha kuwa na mshahara, anapashwa kuwa na mshahara. Wazalendo wako wanatumika lakini hawana mshahara. Tunaomba ku gouvernement yetu centrale, ku gouvernement yetu centrale ilipe bazalendo. Kwa kulipa wazalendo itakuwa inapunguzia population muzigo, kwa sababu kazi yenye wazalendo wako wanafanya ni kazi ya inchi, ni kazi ya inchi na wanapasha kulipwa na inchi, na sisi population tuko tunalipa taxe. Ile taxe njo contribution yetu yenye tunasaidia nayo inchi yetu. Hatuwezi tena tulipe taxe na shie teke tena tulipe wazalendo, haiwezekani. Gouvernement haiwezi kututesa vile. Ile ni mateso ambayo gouvernement inatuweka amo. Na ya pili, unajua bwana mhariri, kama saa yenye ville ya Bukavu ilikamatiwa, shie bote tuliona kama kulikuwa mabunduki nyilikuwa abandonnées na ba FARDC pale Bukavu, na ile mabunduki batu balijikamatia azo, na wamingi ambao walijikamatia ile bunduki walijikamatia azo kwa nia mbaya, kwa nia mbaya. Kwa hiyo tunaomba gouvernement central tuna gouvernement provincial en connivence na Service national de contrôle des armes baangalie kwa njia ya haraka gisi wanaweza fanya hata kitu nye kidogo nye banaweza ita banaweza fanya hata identification au marquage ya ile maarmes yenye zenye ziko incontrôlées.
Mtazamaji na msikilizaji, tunathamini sana, na kupitia hapo hatuna la ziada, bali tunatamatisha habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunakusamini sana kwa kuendelea kutufuatilia kila saa na dakika. Tunakumbusha mara tena, tunakutangazia matangazo haya mubashara kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Tunakusii usikosi kulike, kucomment na kusambazia wengine habari hizi. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma na wayageni kwa muda, nasema kwaheri.